Hichi anachokifanya Nandy the African Princess ni kusema ya kwamba ameamua naye kupita kwenye zile njia za kimataifa. Sasa ameamua kwamba kuingia kwenye ile orodha ya wasanii wa kike ambao kwa sasa hivi hawakamatiki. E bwana, The African Princess ametuma salamu za kutosha kuelekea kwa Zuchu. Hii ni baada ya Nandy kuweza kuhudhuria katika maonesho makubwa ya fashion pale Ufaransa katika jiji kubwa la kibiashara ambapo tunalifahamu kwa jina la Paris. Sasa The African Princess Nandy aliweza kuhudhuria kwenye maonesho ya fashion ambayo yanafanyika pale ambayo yanajulikana kama Paris Fashion Week. Sasa tunafahamu ya kwamba ni miongoni mwa maonesho ambayo yanahudhuriwa na wasanii tofauti tofauti wakubwa kabisa hapa ulimwenguni katika upande wa music, lakini pia hata katika upande wa filamu. Sasa The African Princess naye ameingia miongoni mwa listi ya wasanii wa kike kutokea hapa Tanzania ambao wameweza kuhudhuria maonesho hayo. Tunafahamu ya kwamba mwaka uliopita Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii kutokea hapa Tanzania ambao waliweza kuhudhuria katika maonesho hayo, na Diamond licha ya kuhudhuria alipata nafasi pia ya yeye kuonesha zile cutting work zake na kuonesha mavazi ambayo aliyovaa. Kwa sasa hivi mwaka 2026 Nandy the African Princess ameingia naye katika orodha hiyo, ni kama msanii pekee wa kike kutokea hapa Tanzania kuweza kuhudhuria kwenye maonesho hayo. Nandy aliweza kushare picha tofauti tofauti akiwa katika maonesho hayo ya mavazi pale katika jiji la Paris, Ufaransa, na ameweza kuandika ya kwamba hivi ndio mara yangu ya kwanza kutokea kwenye mambo kama haya na kuweza kuvaa kama hivi. Sasa inaonekana kabisa ya kwamba Nandy sasa hivi ameonekana kabisa kuonesha ile blandi yake na kutuma salamu kwa wale wasanii wa kike ambao wanakimbizana nao. Hapa tunamzungumzia Zuchu. Tunafahamu mshindani mkubwa wa Nandy kwa sasa hivi katika upande wa wasanii wa kike, basi Zuchu ni miongoni mwa mshindani wake namba moja kabisa. Sasa hongera sana kwa The African Princess Nandy kwa sababu unachozidi kukifanya unaonesha ya kwamba unataka kuweka thamani yako juu, kwani huko siku zote hawafiki wasanii wa kawaida. E bana, Bongo Flava inawakilishwa vizuri na Nandy, lakini pia bendera ya Tanzania imepeperushwa vizuri kabisa na Nandy huko nchini Ufaransa katika maonesho ya fashion. E bana, so kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV. Mpaka pale baadaye, bye bye.